Na imani umeamka mzima wa afya njema, wewe msikilizaji popote pale ambapo unasikiliza Divine FM kwa wakati huu. Nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ili uweze kujifunza neno la Mungu, neno ambalo litakupa uimara, litakusaidia kupiga hatua katika kazi zako, litakusaidia kuishi maisha ambayo ni ya amani, maisha ambayo ni ya upendo, maisha ambayo ni maisha yanayoifahamu kweli ya Mungu. Na hakuna kitu kizuri kama kuishi ukiwa huru na ukiishi ukimwabudu Mungu aliye hai pasipokuwa na sheria zozote ambazo zinakandamiza maisha yako, sheria zozote ambazo zinakandamiza imani yako, sheria zozote ambazo zinakandamiza hatua zako. Asubuhi hii leo utakwenda kupata ufahamu kuhusu somo linalosema namna ya kumwita, kwenda na kumuomba Mungu ili akusikilize. Mimi naitwa Tekla Elias. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom.
Karibu.
Asante, barikiwa. Kwanza kabisa ninapenda kumshukuru Mungu ambaye anatenda mambo makuu mno kuliko kawaida, na namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu siku zote za maisha yangu ambayo nimeweza kuyaishi, na huwa namshangaa Mungu katika utendaji wake. Kama Mungu yeye anashangaza, na ndio maana anaogofya, na kila mwenye mwili lazima amuogope Mungu, amuhofu Mungu, amtukuze Mungu, amwabudu Mungu katika roho na kweli. Mambo yote ambayo mwanadamu anayaishi, anayafanya, mipango, malengo alionayo, bila Mungu hawezi kuyatekeleza wala kuyatimiza, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mipango, utaratibu, kusudi, na kwa majira yake na nyakati zake anatenda pamoja na wale ambao wanakwenda pamoja naye. Nikukaribishe basi mwana wa Mungu popote pale ulipo, kwa sababu umepewa neema au kibali cha kuishi na kuweza kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Basi kabla ya mambo mengine, twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo aliyoifanya kwa utukufu wake. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, tunakutukuza na kulibariki jina lako. Baba, ninakuinua wewe asubuhi ya leo. Sifa na utukufu na heshima zikurudie wewe, maana wewe ndiye uliyeangaza nuru ya uso wako, na mwanga huu na nuru hii ambayo tunaiona, ili tuweze kuangaziwa, tuweze kufurahia, tuweze kuishi. Maana hukupenda tukae gizani, na wala hukutufunika kwa giza, bali umeifunua nuru ya uso wako ili tupate uhai mpya na uzima mpya. Mtakatifu Bwana wa Mungu wa majeshi, ninakuinua tena na kulibariki jina lako, wewe uliye mwema siku zote za maisha yangu. Tena umekuwa mwaminifu, hakuna jambo ambalo hujawahi kunipa. Tangu nilipokuwa mtoto, umeshughulika na maisha yangu, umejishughulisha kwa mambo yangu, umejishughulisha na familia yangu na hata huduma ambayo ninaifanya pamoja na kazi mbalimbali ninazozifanya, ni kwa uweza wako, si kwa uweza wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni Roho wako mwema. Asubuhi ya leo tunaikabidhi siku hii ya Jumanne mikononi mwako. Ni siku ambayo ni ya tofauti, ni siku mpya ambayo hatujawahi kukutana nayo, na tarehe ya leo ambayo hatujawahi kukutana nayo katika maisha yetu. Baba, tazama, wewe ulipomuumba mwanadamu ulimpa mamlaka ya kutiisha, kutawala na kuwa mwana wa ufalme.
Lakini mwanadamu hatambui umuhimu wake wa uwepo wake hapa duniani. Na ndio maana unatufundisha asubuhi, mchana, jioni na majira ya usiku, ili tuweze kujua kwamba wewe ni Mungu uliye juu ya vyote katika yote. Kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, ninajiweka wakfu mikononi mwako na mbele za kiti chako cha rehema, maana mimi ni mwanadamu niliye dhaifu, ninahitaji kuwezeshwa na nahitaji kutumiwa na wewe kwa ajili ya kujenga ufalme wako na kuwaleta wana wa ufalme katika ufalme wako. Baba, mfalme wa amani, Mungu wa utukufu, ninamweka Tekla mikononi mwako ambaye ni kiongozi wa kipindi hiki, ukamjalie neema na nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu zikamwatamie udhaifu wowote alionao, mawazo alionayo juu ya maisha, Bwana mfunike. Na pia namleta mtangazaji, nawaleta wasikilizaji au msikilizaji wangu popote pale alipo, ambaye yuko makini na yuko tayari akiwa na shauku na kiu ya kujifunza mikononi mwako, ukaweze kumfundisha, maana unatufundisha ili tupate faida. Yale tusiyoyajua tupate kuyajua katika majira haya ya kipindi kilichojaa changamoto, majaribu mengi na mapito mengi katika maisha. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwanza niombe radhi kwa ajili ya somo la jana ambalo nilikuwa nifundishe, lakini kulitokea changamoto za kiufundi. Kwa hiyo ilibidi tuahirishe ili niweze kulifundisha leo. Pengine Mungu alitaka somo hili lifundishwe leo na liweze kukusaidia katika mahitaji mbalimbali ulionayo na namna ya kuwa karibu na Mungu, kujenga mahusiano yako na Mungu na namna ambavyo unaweza kumuita na kumuomba ili aweze kukusikiliza. Na tulianza na kitabu cha Yeremia sura ya 29 kuanzia mstari wa 11 hadi 13.
Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, neno linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana.
Amina.
Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka.
Amina. Tunaona Mungu anatutaka au anatuagiza. Maana yake tuseme Mungu anatuomba. Mungu haombi, Mungu anataka, anaagiza. Maana sisi ni viumbe wake, ni watu wake aliowaumba mwenyewe. Kwa mfano, mtu unapotengeneza meza, unatengeneza meza ili uitumie. Unapotengeneza kiti, maana yake unakitengeneza ili ukitumie. Unapotengeneza kabati, unatengeneza kabati ili uitumie. Unapotengeneza kitanda ili ukilalie au ukitumie. Unapotengeneza gari au unaponunua kitu chochote ni kwa ajili ya matumizi yako. Na hakuna mtu mwingine anaweza kukuuliza au kukuhoji kwa nini unalalia hicho kitanda cha chuma au cha mbao, au kwa nini unalalia godoro. Ni utashi wa Mungu au ni uhitaji wa Mungu wa kukitumia kila ambacho amekitengeneza au amekifanya. Na tunaona Mungu anatuagiza au anataka kwamba twende tumuite na twende kumuomba ili yeye apate kutusikiliza. Kwa hiyo tutaona namna mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia kumuita na kwenda kumuomba Mungu ili aweze kutusikiliza au kukusikiliza. Manake Mungu ni Mungu wa binafsi. Mungu si Mungu wa jumuiya kama watu wanavyofikiria. Mungu ni Mungu wa mtu binafsi, na ndio maana kila mtu ana Mungu wake, kila mtu ana miungu yake. Kwa hivyo kuna watu wana Mungu wao na kuna watu wana miungu yao. Na Mungu anatofautishwa kulingana na mawazo ya mtu anavyoweza kukipa kitu chochote nafasi ya kwanza au kipaumbele cha kwanza. Uwezo wako wa kufikiri au mawazo yako ulio nayo ndio yanayomtengeneza Mungu wa kweli au wa uongo, imani ya kweli au imani ya uongo. Kwa hivyo ule upeo wa mtu wa kuona, wa kufikiri, wa kuwaza ndio unaomtengeneza Mungu wa kweli au Mungu wa uongo. Na ndio maana Mungu mwenyewe akiliambia taifa lake Israeli, na hapa alikuwa asemi na watu wote, alikuwa anasema na Israeli katika kipindi cha Nabii Yeremia akiwapa agizo Mungu kupitia kinywa cha Nabii Yeremia jinsi ambavyo watu wake watahitajika kumuita, kwenda kumuomba ili aweze kuwasikiliza. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa mipango, Mungu wa taratibu na kanuni ambazo yeye mwenyewe ameziweka ili watu wake au viumbe wake wanaojua au wanaomjua waweze kumuita. Na si kwamba Mungu anapata hasara hata usipomuita au anapungukiwa, la hasha. Nimesema kwamba mtu unaweza ukanunua gari si kwa sababu ya kuwaonyesha watu, ulitumie kwa matumizi yako. Kila kitu unachokuwa nacho au unachokimiliki unakimiliki kwa matumizi yako, na hakuna mtu anaweza kukuamuria kwamba kwa nini unakitumia. Mimi nitarudia ile mistari ambayo amesoma mtangazaji, ukianzia mstari wa 11. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Kwa hiyo Mungu anajua anachokuwazia wewe. Asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa nini Mungu anatutaka tumuite? Kwa nini Mungu ana mawazo ya amani juu yetu na anatofautisha mawazo alionayo kwa ajili yetu ni mawazo ya amani wala si mawazo mabaya? Na ukiendelea mbele anasema ili atupe tumaini katika siku zetu za mwisho. Umegota siku zako za mwisho, umefikia ukingoni wa kuwaza, wa kufikiri. Maana yake kuna msemo unasema unawaza na kuwazua. Kuwaza na kuwazua ni mahali ambako umefika mwisho, umekosa majawabu, sio majibu, umekosa majawabu ya maswali uliyokutana nayo, changamoto ulizo nazo, matatizo ulionayo, shida ulizo nazo katika maisha. Kwa hiyo Mungu ana mawazo tofauti na mawazo tulionayo, na ndiyo maana anataka tumuite.
Ule mstari wa 12 anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye anapasivia, ana uvumilivu, ana patience. Yaani Mungu ana kiwango cha hali ya juu cha kumvumilia mwanadamu mpaka mwisho bila hata kuchoka. Na ndio maana anatuwazia mawazo mema, mawazo ya amani, mipango mizuri, ana malengo mazuri juu yetu. Mwanadamu amejiona yatima, mwanadamu amejiona mpweke, mwanadamu amejiona mkiwa kwa sababu hajajua kwamba Mungu anamjali kwa kiasi gani. Mungu anamjali kwa jinsi ya tofauti. Mungu anamwangalia mwanadamu kwa jicho la pekee, jicho la tatu kwa namna moja ama nyingine. Watu wengi wamekuwa wakitamani kumwomba Mungu au kupeleka maombi mengi mbele za Mungu wao ili aweze kuwasikiliza. Lakini nimetangulia kusema Mungu anatengenezwa na mawazo au fikra sahihi ambazo zinatambua kwamba yuko Mungu, na ndiyo maana tunatofautiana kati ya Mungu wa kwetu aliye hai na Mungu wa Israel, Mungu anayeishi na kutawala, na miungu. Na ndio maana kuna majina mengi ambayo Mungu anaitwa. Kila mtu anamuita Mungu kulingana na alivyopokea au kutokana na mapokeo ya wale waliotangulia au walio watangulizi wake walivyomuelezea Mungu au walivyomuona Mungu kama muumbaji wa dunia yote, kama Mungu ambaye amejaa upendo, anayekumbatia, anayelea, anayejali maisha yetu. Na kuna wengine wanamuona Mungu ni Mungu mkatili, Mungu asiyejali, kwa inabidi wamtengeneze Mungu mwingine au wamtafute Mungu mwingine, sio huyu Mungu anayeishi au Mungu aliye hai. Na ndio maana kila mtu anamuona Mungu kwa namna ya tofauti katika binafsi yake, kulingana na nafsi yake jinsi ilivyojaa shauku kumuona Mungu na jinsi anavyomwabudu na kumtukuza. Kwa hiyo wana wa Mungu, ninajua umekuwa unatamani kupeleka maombi mengi mbele za Mungu ili aweze kukusikiliza. Mara nyingi tumekuwa tukipeleka mashauri kwenye vyombo vya usalama wa raia kama polisi. Tumekuwa tukipeleka mashauri yetu kwa mahakimu ili waweze kutusikiliza, kwenye serikali za mitaa, kwenye vyombo vingine au ngazi mbalimbali, mpaka hata rais. Wachungaji wanashughulika na mambo haya ya kusikiliza watu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo kila mtu anatamani kupeleka maombi yake ili hayo maombi yasikilizwe. Lakini hapa nataka nizungumzie namna ya kumuita, kwenda na kumuomba Mungu ili aweze kukusikiliza. Tumekuwa na madai mengi, mashtaka mengi, mashauri mengi ambayo tunataka Mungu aweze kuyasikiliza. Kila mtu ana kila namna ya maombi au aina ya maombi anayoweza kuyapeleka kadiri inavyowezekana, maadamu Mungu aweze kumsikiliza au kumsikia, aweze kumwokoa kutoka kwenye shida aliyonayo au shida walizonazo, au kuwapa haja za moyo yao sawasawa na uhitaji walio nao, kama kipindi hiki ambacho tulicho nacho kulingana na unabii uliotolewa wa mwaka wa changamoto.
au mwaka wa kushangaza wenye changamoto nyingi. Kwa hivyo kila mtu ataomba kulingana na mahitaji alionayo, uhitaji alionao, shida alizonazo, mambo yaliyomkabili. Kwa hiyo kila mtu anapeleka maombi, anataka Mungu amsikilize, na wengine wanamshinikiza Mungu, wanaomba maombi ya mkesha, maombi ya asubuhi, maombi ya mchana. Wengine wamefunga, wengine wanamtafuta Mungu milimani, wengine wako sasa wamejifungia ndani, wanalia, wanaomba, wanataka Mungu awasikilize. Kwa hivyo tunajua kwamba una shida, ili aweze kukupa haja ya moyo wako sawa sawa na uhitaji ulionao. Pengine ni magonjwa, watu wengi wana matatizo, wengine wanakimbia mpaka nyumba, wengine wanakimbia familia, wengine wanakimbia hata nchi zao. Yote hayo, huo ni uhitaji, ni haja za mioyo yao. Kwa hiyo wanataka waende mahali ambako Mungu atawasikiliza. Pengine wanaona labda Tanzania maombi yake hayajibiwi, anaenda South Africa, anaenda Nigeria. Kila mtu anajitahidi ili kuweza kumuomba Mungu aweze kumsikiliza. Wapo wanaoomba na wanaona majibu yao yanajibiwa, lakini pia lipo kundi jingine la watu au kundi kubwa la watu ambalo wanaona kama vile Mungu amewanyamazia, hataki kuwasikiliza. Na hilo ni kundi kubwa la watu wengi, lakini watu wachache wanaojibiwa maombi yao. Kwa nini ni wachache? Na kwa nini kundi kubwa la watu wanaomshinikiza Mungu kwa maombi mengi hawasikilizi? Kwanza, kabla sijaleta maelezo, twende kitabu cha Isaya. Twende kitabu cha Isaya mlango wa 59 ili tuone kwa nini kundi la watu baadhi wanajibiwa na wengine hawajibiwi. Tuanzie mstari wa kwanza, na huu mstari nitaurudia wakati tunaendelea na somo letu, ili tuone kitu gani ambacho kinafanya maombi yetu yasisikilizwe.
Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Mstari wa 3. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana
Adaiye
adaiye kwa haki, wala hapana ateteaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Huangua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na
na hilo livunjwalo kutoka nyoka.
hilo livunjwalo hutoka nyoka. Nyavu zao hazikuwa mavazi, wala hawatajifunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu, na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. Mstari wa 7. Miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotea, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Kwa sababu hiyo, hukumu ya haki i mbali nasi, wala haitafikiri wala kwa sababu hiyo hukumu ya haki i mbali nasi, wala haki haitufikilii. Twatazamia nuru, na kumbe latokea giza. Twatazamia mwanga, lakini twaenda katika giza kuu. Twapapasa papasa kutafuta ukuta kama kipofu. Naam, twapapasa Kama watu wasio na macho, twajikwaa wakati wa dhuhuri, kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri. Kati yao waliowanda tumekuwa kama wafu, sisi sote twanguruma kama dubu, twaomboleza kama hua, twatazamia hukumu ya haki, lakini hapana, na wokovu lakini u mbali nasi.
Waliowanda
Mstari wa 12. Maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zako, na dhambi zetu zashuhudia juu yetu. Maana makosa yetu tunayo pamoja nasi, na maovu yetu tumeyajua. Katika kukosa na kumkana Bwana, na katika kugeuka tusimfuate Mungu wetu, tukinena jeuri na uasi, na kusujudia maneno ya uongo na kuyatoa moyoni. Na hukumu imegeuka ikaenda nyuma, na haki imesimama mbali nasi. Maana kweli imeanguka katika njia kuu, na unyofu hauwezi kuingia. Mstari wa 15. Naam, kweli imepunguka kabisa, na yeye auachaye uovu ajifanya kuwa mateka. Naye Bwana akaona hayo, akachukizwa kwa kuwa hapana hukumu ya haki. Akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio umemletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Akajivika haki kama derea kifuani na chepeo, deraya kifuani na chepeo cha wokovu kichwani pake.
deraya,
Akajivika mavazi ya kisasi yawe mavazi yake, na alivikwa wivu
naye alivikwa
kama joho. Kadiri ya matendo yao na kadiri hiyo hiyo atawalipa. Ukali kwao wampingao, malipo kwa adui zake, naye atavirudishia visiwa malipo.
ukali kwao
Mstari wa 19. Basi walipoogopa jina la Bwana,
walioogopa jina la Bwana.
wataliogopa jina la Bwana toka magharibi, na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao, uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Mstari wa 20. Na mkombozi atakuja Sayuni kwao wamchao, kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Tena katika habari zangu hili ndilo agano langu nao, asema Bwana. Roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele.
Tangu leo na hata milele. Nimesema kwamba Mungu ni Mungu wa binafsi, na Mungu wa binafsi inategemea mawazo yako, fikra zako, uwezo wako wa kupambanua Mungu yupi wa kweli, Mungu yupi anayejibu maombi, ambaye anaalika watu waende wamuombe. Kwa hiyo tunatofautiana katika mfumo wa kuwaza, mfumo wa kufikiri, mfumo wa kuita kwenda. Kuna wanaomuita Mungu asiyejibu, kuna wanaomuita Mungu asiyeonekana, kuna watu wanaenda kwenye miti, kuna wanaokwenda milimani, kuna wanaokwenda mapangoni, kuna wengine wanaenda baharini, kwenye mito Ganges huko India, wengine wanaenda kila mahali kwa ajili ya kumtafuta huyu Mungu. Mungu hajajificha, lakini tumeona kitu ambacho yeye anakisema kinachosababisha Mungu asijibu, Mungu asionekane, Mungu asiitike katika yale ambayo tunayapeleka kwake. Kwa hiyo kama Mungu tunayemuomba si Mungu aliye hai, sio rahisi tukajibiwa. Lakini huyu Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli anayeishi na kutawala, anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Umeona, Huyo ni Mungu anayeishi, Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli. Mkono wake haupungui juu ya watu wake, hata kama wanakutana na matatizo ya kupindukia, changamoto za kupindukia, majaribu mazito, mapito magumu kwenye maisha yao, bado Mungu anakaa kama Mungu, habadilishwi na yale wanayokutana nayo, na wala habadilishwi na maombi yao wanayoyaomba. Yeye ni Mungu ambaye yuko tayari kunyosha mkono wake ili kuweza kuwa rescue, kuwaponya, kuwaokoa, kuwachomoa mahali ambako walikuwa wamechomekwa au walikuwa wanazama, kuwazamua. Ningesema labda neno kuwazamua kwa lugha ya Kiswahili cha kisasa. Mtu alikuwa anatumbukia shimoni, alafu mkono wa Mungu unakuja unamkamata haraka, unamrescue, unamuokoa. Umeona? Anasema na sikio langu si zito lisiweze kusikia. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kusikia maombi ya watoto wake. Lakini nini kinachofanya Mungu asisikilize? Kwa nini Mungu anataka twende atusikilize? Twende kwake kwa maombi atusikilize. Mstari wa pili, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, asiuone, msiuone, hata hataki kusikia. Umeona? Sasa kuna dhambi na kuna uovu. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone. Tuna neno maovu au uovu na pia dhambi. Kwa hiyo maovu yanatufarikisha na Mungu, yanatutenganisha na Mungu, tunafarakana na Mungu. Pia dhambi zinaufanya uso wa Mungu tusiuone. Kwa hiyo sasa maovu ni nini na dhambi ni nini? Kuna dhambi ambazo tunazitafsiri katika mawazo yetu kulingana na jinsi tunavyoona athari ya zile dhambi, na mara nyingi hatujui maana ya maovu ambayo tunamtenda Mungu au dhambi tunazozitenda kwa Mungu. Maovu yanategemea kiasi cha moyo wa mwanadamu, kila anachokiwaza, anachokifikiri juu ya Mungu, imani gani aliyonayo juu ya huyu Mungu anayesikiliza au anayesikia. Kwa tunaona wanadamu wanakwenda misikitini, wanaenda kwenye masinagogi, wanaenda kwenye mahekalu za ya ibada, wanaenda makanisani. Zote hizo ni tafsiri za watu kwenda kukusanyika kufanya ibada au watu kwenda kuomba mahali fulani, kwenye eneo fulani ambalo limelengwa au limekusudiwa kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo mwanadamu huyu amejaza nini ndani ya mawazo yake? Amejaza nini ndani ya fikra zake? Anabeba Mungu yupi katika mawazo yake? Kwa hiyo Mungu anabebwa, Mungu anawazwa, Mungu anaonwa kupitia mawazo, fikra za moyoni. Na ndio maana Mungu wa Israeli au Mungu aliye hai, Mungu anayeishi, huangalia sana moyo wa mtu ili kuweza kuona kiasi cha njia zake na kuweza kulipa kulingana na kila anachokiwaza. Na ndio maana tunatofautiana. Imani zinatofautiana kulingana na Mungu unayemwabudu au Mungu unayemuomba. Kwa hiyo huwezi kusema Mungu ni Mungu wa jumuiya, Mungu wa wote, lakini anatafsiri yeye kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili wanaolicha jina lake. Kwa hiyo tunaona jina gani ambalo wanalicha au wanaabudu au wanatukuza au wanalisifu.
Kwa hiyo kuna majina mengi ya Mungu kulingana na lugha, kabila na tafsiri za mioyoni, kama nilivyotangulia kusema kwamba Mungu anatafsiriwa kulingana na mapokeo ya mwanzoni au ya wale watangulizi walioturithisha kizazi gani cha Mungu yupi. Kama wewe ulirithishwa misalaba, sanamu, vinyago, mawe, makaburi ya babu zako, mapango waliokuwa naabudia babu zako, mizimu. Kwa hiyo mawazo yako yatajaa mizimu, mawazo yako yatajaa miungu na sanamu, mawazo yako yatajaa dini. Na hivyo vitu vyote ambavyo vimejazwa moyoni, maana yake hivyo ndivyo vitakavyogeuka kuwa Mungu unayemuomba. Hatuombi kwa sababu tunatoa sauti. Hatuombi kwa sababu tunasikika. Tunaomba kwa sababu tunaye yule aliyekaa kwenye kilindi cha moyo wa mtu, ambaye ni Mungu anayekaa kwenye kilindi cha mtu ili aweze kusikia. Sasa utaniambia sasa Mungu anakaaje ndani ya moyo? Tukienda kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana, hatutasoma, naeleza tu ili nianze kukufunulia kidogo. Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria pale kisimani, anamwambia hivi: maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa nini wokovu unatoka kwa Wayahudi? Mungu alikuwa na mpango na taifa la Israeli aliloliasisi mwenyewe liweze kuwa watangulizi wa imani ya kumjua Mungu wa dunia yote, Mungu wa kweli au Mungu wa Israeli. Ndio maana hawa watangulizi wetu wanamueleza Mungu katika mapana yake, kwa urefu na kimo chake, na Mungu wanajua namna ya kumwabudu na kumwendea na kumuomba na kuyafanya yale aliyoyaagiza, kwa sababu yeye anaagiza, watu wake wanatii, wanafanya. Tofauti na mapokeo tuliyoyapokea kulingana na makabila, koo na vizazi vilivyotangulia na vilishindwa namna kumwainisha Mungu au kumweka Mungu wazi, kumfunua Mungu, lakini kupitia taifa la Israeli ndio maana Mungu alifunuliwa ili watu waweze kumjua Mungu wa kweli ni yupi. Kwa leo watu wengi wanaabudu vitu visivyojulikana, wanaabudu Mungu asiyejulikana, wanaabudu vitu visivyokuwa na uwezo wa kuokoa, na baadaye wanasema Mungu wetu hajasikia. Lakini Mungu wetu ni Mungu aliye wa tofauti, ni Mungu anayesikiliza watu wake wanapoomba kulingana na mawazo yake, ya mawazo yao au mawazo ya mtu aliyo nayo juu ya Mungu wa kweli au Mungu wa uongo. Kama unaomba Mungu wa uongo hawezi kukusikiliza, lakini kama unamjua Mungu wa kweli, basi Mungu wa kweli atakusikiliza. Na nimeona niweze kueleza vizuri tofauti ya namna ya kuita, kwenda na kumuomba Mungu ili aweze kutusikiliza au kukusikiliza. Ni Mungu yupi wewe unayemwendea au unayemuita? Ni Mungu yupi ambaye amekujibu maombi yako? Na ndio maana nimesema wapo wanaoomba na wanapokea majibu yao, na majibu yao au maombi yao yanajibiwa, lakini lipo kundi la watu wengi au kundi kubwa ambalo wanaona kama vile Mungu amenyamaza, Mungu amewaacha, Mungu hawasikii. Wanajiona kama vile Mungu amewakataa na kuziona ahadi za Mungu si za kweli, na ni mbaya zaidi, na mbaya zaidi, wengine wamefika mahali pa kumwacha huyu Mungu wa kweli kwa sababu ya kushindwa kuvumilia majibu yao kutoka kwa Mungu, na hivyo kutafuta njia mbadala za kupata za kutatua matatizo yao au kupata suluhisho la mahitaji yao. Napenda mwana wa Mungu unipe masikio vizuri nikueleze kwa nini watu hawavumilii mpaka wapokee majibu yao au wapate majibu yao. Ni kwa sababu wameona Mungu amewaacha, Mungu amewapungukia, Mungu amewakataa. Amesema hapa mwenyewe, tazama mkono wangu haukupungua usiweze kuokoa. Kwa hiyo inategemea ndani ya moyo wako, kwenye mawazo yako na fikra zako za moyoni, zinamuwaza Mungu yupi, zinamfikiri Mungu yupi. Ndio maana unatafuta Mungu mbadala. Wapo wanaoomba kwa sababu ya mahitaji yao kadha wa kadha. Wengine wanaomba watoto, wengine wanaomba juu ya ndoa, wengine wanaomba juu ya afya zao, wengine wanaombea ajira zao, wengine wanaombea biashara zao, elimu zao na elimu za watoto wao, uchumi wao na kadhalika na kadhalika. Na walipoona ndani ya fahamu zao kwamba Mungu hajajibu, na ndio maana nimetangulia kusema ni kitu gani ambacho umekiwekea nafasi ya kwanza kwenye mawazo yako, kwenye fikra zako. Kwa hiyo ufahamu wako, kama hauna Mungu wa kweli, lazima utatafuta njia mbadala. Utaenda kwenye njia ambayo iko kinyume na Mungu wa kweli. Baadaye utaanza kumnung'unikia Mungu na kulaumu kwamba Mungu hajakujibu, Mungu aliye hai. Kumbe ulikuwa umuombi Mungu wa kweli, kwa sababu ndani ya fahamu zako, ndani ya mawazo yako, unaamua kwenda kutafuta miungu mingine, au unaenda kwa waganga wa kienyeji, au unaenda kwa wachawi, au unaenda kwa miungu mingine, au unaenda kwa mizimu ya babu zako. Wako watu ambao wanasema Mungu huyu tunayemwabudu ni Mungu wa Waisraeli, si Mungu wa dunia. Nataka nikuambie, Mungu wa Israeli ndiye Mungu wa dunia yote, kwa sababu wale waliotangulia wakamuona Mungu. Ukiangalia Biblia yote inaonyesha jinsi ambavyo Ibrahimu alivyokutana na Mungu, Isaka, Yakobo mpaka Musa, wana wa Israeli wanatoka Misri mpaka jangwani siku miaka 40. Haya, wamerudi kwenye taifa, Mungu ameonekana, amejidhihirisha. Na hata wale wafalme wakina Nebukadneza walifika mahali wakasema Mungu wenu, wakizungumza na kushuhudu au kushuhudia juu ya mambo makubwa walioyaona kulingana na mateso waliokutana nayo wana wa uamsho wa Ebrania wakina Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, mpaka mfalme Nebukadneza akasema huyu Mungu wa Israeli na abudiwe na dunia yote na watu wote, na wasiomwabudu Mungu wachinjwe wafe. Umeona, akakiri hivyo. Ukienda kwenye kitabu cha Danieli pale sura ya 3 ukaenda sura ya 6, utaona mfalme mwenyewe aliyekuwa ametengeneza lisanamu likubwa ambalo alisema dunia yote imsujudie, ilisujudie hilo lisanamu lake, na watu wote wa dunia wasipolisujudia hilo lisanamu basi na wauawe. Umeona? Kwa hivyo tunaona wewe una nini katika fahamu zako ulichokibeba na umekipa nafasi ili uweze kusikiliza. Sasa nije kwenye jawabu. Twende kitabu cha Ayubu. Ayubu 22 mstari wa 21.
Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia.
Mjue sana, unaona? Mjue sana kabla hujamuomba huyo unayemwendea kumuomba, umjue sana. Na ndio maana kwenye moyo wako umembeba Mungu yupi unayetakiwa kumjua sana, ili umuomba akusikilize, ili uwe na amani.
Kama wewe una Mungu wa mbadala, sio rahisi ukawa na amani, kwa sababu mjui sana Mungu wa kweli. Umeona? Na jambo linalotokana na kumjua sana Mungu, ili uwe na amani katika kile unachokiomba na uweze kujibiwa, kwa sababu amani haiwezi kuja kama hujamjua yule unayemuomba. Umeona? Ni tofauti. Watu unawakuta wanaunguruma kama tulivyosoma kile kitabu cha Isaya. Wengine wanaunguruma makanisani, wanapiga makelele, wanafunga na kuomba, na tutaona pale kwenye kuainisha maombi mengi ambayo hayasikilizwi, maombi mengi ambayo hayajibiwi. Anasema maomba maombi mengi wala sitasikia, sitasikiliza. Tunafarikishwa na uzima wa Mungu, uzima wa milele. Tunafarikishwa na Mungu au tumefarakana na Mungu kwa sababu hatujamuweka moyoni na tukampa nafasi ya kwanza ili aweze kutusikiliza. Kile chenye thamani ndicho kinachotunzwa. Kwa hiyo ndani ya moyo wako umetunza nini? Umetunza mke, watoto, mali, fedha, biashara. Sasa ule mstari wa B anaposema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ule mstari wa C, ndivyo mema yatakavyokujia. Baada ya kumjua huyu Mungu aliye mtakatifu wa Israeli, ukamuita akaitika, ukamuomba akakusikiliza. Sasa mema, yani majibu ya maombi yako kwa Mungu anayesikia, Mungu aliye karibu, asiyekuwa mbali na watu wake, anayeishi ndani yao au katikati yao, miongoni mwao, anatembea na wao, maana yeye ni Mungu wao. Hata ukiangalia safari ya wana wa Israeli baada ya kuvuka bahari ya Shamu, anasema mchana kulikuwepo na nguzo ya wingu. Wingu lilipotulia walikaa hapo hata kama ni mwaka mzima, hawakuondoka mahali pale. Wingu lilipoanza kuondoka na safari yao wana wa Israeli ianza, wakaondoka. Likisimama wanasimama hata kama ni miaka miwili. Wakati wa usiku aligeuka kuwa nguzo ya moto. Kwa hiyo wakiona nguzo ya moto imesimama, wanasimama hapo hapo, hawaondoki, hawasogei. Na nguzo ya moto ilipotembea usiku, ilipoondoka, walisafiri kuifuata ile nguzo ya moto. Kwa hiyo Mungu alijidhihirisha kwa namna moja ama nyingine ambayo mwanadamu hata ukimweleza kwamba Mungu alikuwa wingu lao wakati wa mchana, aliwafunika kwa wingu, yeye aligeuka kuwa wingu, na usiku aligeuka kuwa moto, na ndio maana Mungu anaitwa moto ulao. Sasa ili Mungu aweze kukusikiliza au akujibu maombi yako, huenda kuna mambo mengi ya msingi ambayo wewe muombaji au wewe unayehitaji kumuomba Mungu unapaswa kuyajua na kuyatendea kazi. Na ndio maana nimeanza kutafsiri imani za watu jinsi zilivyo. Mungu wa binafsi si Mungu wa wote, si Mungu wa jumuiya. Kuna mambo ambayo ya msingi unatakiwa uyatendee kazi kama muombaji, na unapaswa kuyajua uweze kuyatendea kazi ili Mungu aweze kukusikiliza. Baada ya kuona maombi mengi ya watu wengi wanayoyaomba, ambayo wana wa Mungu pia wanaomba lakini hayajibiwi, ili nilazimu mimi nianze kumwomba Mungu anifundishe kuhusu jambo hili ambalo limekuwa likitatiza watu wengi.
Wengi wanadhani kukusanyika na kusema maneno mengi mbele za Mungu pengine Mungu atasikia. Na kuna majina mengi ya madhehebu, ya makanisa, ya misikiti kulingana na waanzilishi au founder wa imani hizo au madhehebu hayo au dini hizo. Ndio maana nimesema waliotutangulia waliturithisha Mungu yupi. Ndio maana kuna consequences za au matokeo ya kile ambacho ulikipokea na kile ambacho unataka ukipokee sasa. Ndio maana kuna consequences, hatima au circumstances kulingana na ulivyopokea, unavyotenda, unavyowaza kulingana na upeo wako wa kumjua Mungu sana, ili uweze kuwa na amani katika kujibiwa maombi yako. Kwa hivyo nimekushirikisha sehemu ya yale ambayo Mungu amekuwa akinifundisha, namna ambavyo ninaweza kutafsiri habari za Mungu wa kweli na kuitetea imani niliyoipokea kutokana na mafundisho ambayo Mungu mwenyewe amenifundisha, tofauti kabisa na mtu mwingine anavyoweza kumtafakari Mungu na neno lake na akaweza kujibiwa maombi yake. Naamini mafundisho haya yatakusaidia sana ili uweze kuiona tofauti ya vile unavyoomba au unavyopeleka mahitaji yako mbele za Mungu, na yanaweza yakakusaidia binafsi kama mimi yalivyonisaidia binafsi, na Mungu akanipa njia ya kuweza kukufundisha wewe. Na ni njia nyingine iliyo ya tofauti. Nafikiri umekuwa kwenye imani mbalimbali, unaabudu misikitini, unasali misikitini, unasali kwenye masinagogi, unasali kwenye mahekalu, unasali kwenye makanisa. Ni tofauti na kile ambacho mimi ninataka nikufundishe ili kikusaidie usitumie nguvu nyingi sana. Usitumie akili yako nyingi sana ukamaliza nishati yako ya mwili kwa sababu ya kumuita Mungu au kumtafuta Mungu. Mungu haombwi kwa nguvu. Mungu anaombwa kupitia Roho. Nilisema nitakwambia habari za mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu pale kisimani. Yalikuwa ni majira ya saa 6, kipindi ambacho wanawake wa Kiebrania walikuwa hawaendi kuchota maji, lakini mwanamke wa Kisamaria alikuwa anaenda kuchota maji hayo majira hayo ya adhuhuri, ambayo wanawake wa Kiebrania walikuwa hawaruhusiwi kwenda kuchota maji. Na akakutana na Yesu, na yule mwanamke akamuita Yesu nabii au mwalimu, rabi, aliyejua mambo yake ya sirini. Kwa hiyo tunaona Mungu anasema ikiwa watu wangu, kama nchi imepata majanga, watu wake ndio wanatakiwa kwenda. Sio tuambie oh, waganga nao wachawi wote nao waje twende tukaombe pamoja. Mi siombi na mchawi, siombi na mganga, siombi na mtu ambaye hamjui Mungu wa kweli. Nitaomba mimi kwa nafasi yangu, kama Biblia inavyosema, makuhani nao wakasimama katika malinzi yao. Mimi kama kuhani ninasimama kwenye malinzi yangu ili kumuita, kumwendea, kumtafuta, kumkaribia. Somo hili ni pana sana, Sio la kwenda haraka haraka ili somo liishe. Mimi sipeleki hivyo hivyo haraka haraka. Mimi naenda pole pole ili ujue kile unachokiabudu ni cha kweli. Huyu Mungu unayemuomba ni wa kweli, anakujibu. Sio kuomba tu. Maanake kuomba sio kusema, sio maombi mengi, sio makelele. Utasikia mtu kwenye makelele, katika jina la Yesu, huko sio kuomba, huko namgombeza Mungu. Sisi tunakemeaga shetani. Shetani ndiye anatakiwa umpigie kelele, umgombeze, umkemee. Lakini Mungu anaendewaje? Umeona hapa mtumishi wa Mungu Nabii Suleiman alifanya kitu cha hatari. Cha hatari kwa sababu gani? Alihatarisha uchumi wake wote. We ng'ombe 22,000 wanapelekwa kwenye madhabahu ya shaba, na haikutosha. Kondoo 120 alizotoa haikutosha, na watu wote wakapeleka dhabihu. Umeona Mungu anavyoendewa. Umuendei Mungu kijinga jinga tu hivi hivi, eti kwa sababu kanisa limejengwa niende kwa sababu naumwa. Hatuendi kanisani kwa sababu ya kuumwa. Hatuendi kanisani kwa sababu tuna matatizo. Hatuendi kwa sababu kuna majanga duniani ya kono la shetani. Tunamwendea Mungu tuliyembeba, ambaye ndani yetu tumemwekea nafasi ya kwanza. Mawazo yetu, fahamu zetu zimembeba Mungu wa kweli, kwamba tukimwambia yuko karibu na anasikia. Fahamu zinajua kabisa tuna Mungu, tunaye Mungu. Kwa hiyo ukisoma vizuri kitabu cha Yeremia sura ya 29 pale tuliposoma mstari wa 11, 12 na 13, utagundua anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, sio nusu nusu, kwa moyo wako wote. Ndio maana ndani ya moyo wako kumebeba nini? Mungu mbadala, anayepwaya, asiyejulikana, unaabudu usichokijua. Kwa hiyo ni tofauti ya kumuita, kumwendea na kumuomba Mungu yupi? Leo nikupe swali la tafakuri. Yaani mchana wote ukae unawaza, utafakuri. Je, ni Mungu yupi ninayemwendea? Ni Mungu yupi ninayemuita? Mungu yupi ninayemuomba? Kwa nini mimi sijibiwi? Maanake hujamjua kama alivyoagiza Mungu kupitia kinywa cha Nabii Ayubu, anasema mjue sana Mungu. Hilo neno likae linapiga kelele, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Na ile kitabu cha Warumi sura ya 8 anasema Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake, yani wale aliowajua tangu asili aliwachagua, akawaita, akawafananisha na mzao wake wa kwanza, limbuko la kwanza, mrithi wa urithi wote, mzaliwa wa kwanza wa ulimwengu wote, Yesu. Basi kwa mwana wa Mungu, nataka nikupe wazo ili Mungu aweze kukujibu au wewe uweze kusikilizwa na kujibiwa maombi yako, lazima umjue sana huyu Mungu. Na kesho nitaenda kwenye kipengele kingine ili uweze kujua kwa nini hujibiwi maombi yako. Unamtafuta Mungu asiyeonekana, unamtafuta Mungu asiyejulikana, unamuomba Mungu ambaye hujampa moyo wako wote, hujampa nafasi ya kwanza, hujampa kipaumbele. Kwa hiyo wewe unaomba tu vaga vaga, unaomba ili mradi bora liende. Mimi nilikuwa mchezaji wa mpira, nilikuwa napenda kucheza kama mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Garrincha. Garrincha alikuwa anapenda kupiga tic-tac, alikuwa anapenda kukwatua, na mimi sasa nikawa nakwatua ili mradi na mimi nicheze kama Garrincha. Basi kwa wako watu ambao Wanaenda makanisani kwa ajili ya kupiga tiktaka kama Kibadeni, kama Sunday Manara. Hatuendi hivyo kwa sababu ya mkumbo. Hatuendi kwa sababu tuna kanisa, tuna dini, tunaenda madhabahu ya ukombozi na urejesho kwa sababu tuna shida. Huko sio kumuita Mungu, huko si kumwendea Mungu. Ukisoma vizuri utagundua maswali yako yote yanatoka kwenye kitabu hiki. Mungu akubariki. Nafikiri niishie hapo ili kesho tuwe na mwanzo mzuri wa somo lingine ambalo ni hili hili tutakaloliendeleza, tuweze kufahamu kwa nini Mungu anataka tumuite.
Amina.